Kutokea pale nchini Marekani, kesi inayomwandama rapa Carter, huyu si mwingine ni Jay-Z, ya ubakaji. Sasa unaambiwa kesi hiyo hapo jana ilisikilizwa, lakini pia mashahidi wenyewe walikuwa hawana kumbukumbu. Hili linaweza likakutatiza zaidi, lakini nikuambie tu kwamba Jay-Z alishtakiwa kwa kesi ya ubakaji mwaka 2000 kwa binti wa miaka 13 katika pati za Diddy. Sasa unaambiwa bwana, mwana hip hop huyo kutokea nchini Marekani na hiyo kesi yake ya ubakaji tangu mwaka 2000 inaweza kufutwa kabisa na Jay-Z kuondolewa kwenye kesi hiyo inayomkabili baada ya baba wa binti aliyedaiwa kuwa na umri wa miaka 13 kama nilivyokuambia hapo kupoteza kumbukumbu na kusema kwamba hakumbuki kama binti yake alibakwa. Asa wakili wa Jay-Z anaitwa Alex Cipro alisema kuwa, hapa namnukuu akisema, kesi hii inahitaji kuondolewa jina la Carter ambaye ni Jay-Z na hana hatia kabisa na madai hayo, lakini pia ni ya uongo na inasikitisha kuwa hakuna mtu anataka mambo hayo aliyotarajia Carter kuyasema kwamba inabidi aondolewe kwenye kesi hiyo mapema chapu iwezekanavyo. Na kwa maelezo ya mshtakiwa na anayedaiwa kubakwa pia hayaendani kabisa na matukio ya tuzo za MTV kama ilivyokuwa inasemwa, na hata maeneo ambayo anasema kwamba alipelekwa wakati wa kufanyiwa tukio hilo huyo mdada na kufanyiwa kitendo hicho hayaendani kabisa na muda uliotajwa na baba huyo pamoja na siku husika. Na kwa upande wa mshtakiwa bado wanaamini mahakama itatatua kesi hiyo na haki itatendeka kwa pande zote mbili. Kama tunavyojua sasa hivi Sean Combs Diddy bado yuko gerezani na kesi yake inatarajiwa kusikilizwa mpaka Mei 2025 na dhamana imenyimwa kabisa. Kwa hiyo huu ulikuwa ni mshike mshike tu wa Jay-Z kuja kwenye nini? Kwenye mkumbo, tunasema kufata mkumbo, au ulikopo ni kama huenda anatafutiwa hivi sababu aweze kuingia tena kule kwenye kesi inayomkabili mshikaji wake Sean Combs. Jina langu ni Teddy Allen na hii ni PMTV2 Updates YouTube channel yetu, lakini pia tupo katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, lakini kule TikTok basi usiache kututafuta kwa PMTV2 underscore Instagram, ndio itakopo unyama zaidi. Mpaka wakati mwingine, niko hapa kwa ajili ya kukuletea story kali. Asante.